Uhali gani mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana ndani ya kipindi hiki maalum kabisa, kipindi mahususi ambapo tumekuwa na mwendelezo wa kujua mengi zaidi na kweli inayomhusu Mfalme Zumaridi. Na siku ya leo tumekuja na kipindi mahususi ambacho kinaitwa Unabii kupitia nyimbo mbalimbali ambazo waimbaji mbalimbali waliwahi kuzitunga miaka nyuma kadhaa iliyopita, alafu leo ndio hayo ambayo tunayashuhudia juu ya maisha ya Mfalme Zumaridi. Karibu sana. Mimi naitwa Abigail Joseph, niko na wewe hapa na tuko na baadhi ya nyimbo kadhaa, na hapa tuko na wimbo mmoja ambao unaitwa Kuna Watu. Huu ni wimbo kutoka kwenye kwaya inayoitwa Mamlaka Kwaya. Ni kwaya ambayo inapatikana katika kanisa la Mfalme Zumaridi. Wimbo ulitungwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2015. Tunaweza kusema ndio ulizinduliwa, si ndivyo? Ehe, ulizinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2015. Miaka 7 baadaye yaliyoimbwa ndani ya wimbo huu tunayashuhudia. Kuna watu, watu gani hawa?
Na watu hawajui kazi yao. Zumaridi baba na wachungaji nao, sio wachunga wa roho, kazi yao Zumaridi baba.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, naamini utakuwa umesikia ujumbe kidogo kwamba kuna watu wengine wao hawajui umuhimu wa Zumaridi. Kazi yao ndo hivyo kusema tu Zumaridi kitu gani.
We nyamaza, nyamaza.
Lakini mtunzi anawanyamazisha, anawaambia nyamaza kwa sababu ninyi hamjui umuhimu wa Zumaridi. Sasa nimepata neema ya kuwa na mwalimu ambaye alitunga wimbo huu miaka 7 iliyopita. Atajitambulisha jina lake, then tutaambana mwalimu atuambie mawili matatu kuhusiana na wimbo huu Unabii. Miaka 7 baadaye haya yaliyoimbwa hapa ndani tunayashuhudia. Mwalimu, karibu sana. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina za uzima.
Zimenifunika mwalimu. Labda ujitambulishe jina.
Kwa majina yangu naitwa Meshak. Ya, wengi wanafahamu kama Mwalimu Meshak. Mimi ni mwalimu wa kwaya, ndo mtunzi wa wimbo uliozungumzia hapo miaka kama 7 iliyopita. Yes, ya. Kitu kama hicho.
Okay. Sisi tumeanzisha session ambayo inazungumzia nyimbo mbalimbali, tumezipitia nyimbo ambazo zimewahi kuimbwa na waimbaji mbalimbali. Na moja kati ya wimbo tuliopitia ni wimbo huu Kuna Watu. Miaka 7 baadaye tunashuhudia unabii ndani ya wimbo huu kwamba yale uliyoyasema tunayaona leo. Kweli ndo wakati ambao Zumaridi anasemwa vibaya, ndo wakati ambao Zumaridi anatukanwa, wachungaji wamechachamaa katika huko mitandao ya kijamii, kila mmoja anatoa tamko lake. Hebu tuambie, wakati unatunga wimbo huu ilikuwaje? Ulipata maono ya aina gani mwalimu, mpaka leo ulioyatunga wewe tunakuja kuyaona miaka 7 baadaye?
Unajua vitu vya Mungu sio kama vitu vya mtu vya kawaida. Na tunaishi kwenye maisha yaliyopo, yaliyopita na yajayo. Kwa hiyo Mungu akiwa anamtumia mtu lazima umruhusu akuoneshe mambo yajayo, aidha kwa kuona, aidha kwa matukio yanayotokea. Kwa hiyo kulingana na kwamba namna ilivyokuwa wachungaji wakizungumza juu ya Mfalme Zumaridi ni tofauti na uhalisia. Unajua mtu ukiwa mazingira sehemu fulani au ukasikia story ya sehemu ulipokuwa, kuna mawili pale. Kuna mtu labda pengine anasimulia tofauti na anavyojua, aidha kwa kusikia, aidha kwa kuambiwa. Sasa inakuja utofauti kwamba labda wewe mtu uliyoko pale unaona mbona anachokielezea na mazingira yalivyo na uhalisia sivyo. Kwa hiyo wimbo wa Kuna Watu Wengine ni wimbo ambao niliutunga siku moja, yani wimbo uliisha siku moja, unaandikwa siku moja na biti ikatengenezwa siku moja na ikafundishwa siku moja na wakaimba siku moja kesho. Yani tumeutunga Ijumaa, Jumamosi nikaufundisha, Jumapili wakauimba. Kwa hiyo ni wimbo tuseme ni katika nyimbo ambazo ni zile nyimbo za kinabii ambazo nilipata neema ya kupewa mafunuo na Mfalme Zumaridi juu ya kuelezea ni kipi ambacho kinaweza kikatokea mbeleni, ambacho ndo sasa kinaendelea. Na ukizidi kusikiliza ndani humo, kuna watu hawajui, aidha ni wachungaji, watu wa kawaida, namna wanavyosikia taarifa za Zumaridi. Lakini kuna watu wanaenda pale, kuna watu wana akili zao timamu, wasomi, si kwamba wamerogwa. Na lazima ujiulize, ikiwa Zumaridi ni mbaya kiasi hicho, ni mbaya kiasi hicho ya watu wanavyozungumza, why watu wanazidi kwenda pale? Why watu wanakaa pale? Why watu wanaongelea habari za kufurahia maisha yao? Kwa nini? Sasa usipotumia akili za kimungu, haijalishi kwamba wewe ni mtumishi. Usipomtumia Mungu kukuelekeza juu ya vitu vyake yeye, sio vya kibinadamu. Kwa tofauti kati ya vitu vya duniani na vitu vya Mungu, usipomshirikisha yeye, 98% utatumia ubinadamu, akili zako. Lakini ukihisi pengine unampambania Mungu. Kwa hiyo ndo kinachotokea kwamba watu wengi wanamlaumu sana Mfalme Zumaridi na kumtukana na kuongea vibaya, lakini kwa nini watu wanazidi kwenda pale, wanafunguliwa, wanapona? Mimi mwenyewe mmojawapo niliyefunguliwa nikapona. Sasa nikiwa niko mazingira anakotajwa Mungu, alafu simuoni Mungu anatenda. Kwa hiyo ukiwa unamtukuza Mungu wakati huo una malalamiko na manunguniko mengi, jua bado sehemu ulipo sio sahihi.
Ni kama siku zile alipokuja Yesu, wakuu wa dini na makuhani wote walimtukana Mungu ndani yake, wakitazamia lile andiko lisemalo yuaja Eliya. Na hivi leo ndivyo ilivyo, wamngojea Yesu juu ya mawingu.
Na hapa ndani katika wimbo huu ukakumbushia zama zile za Yesu ambapo wakuu wa dini na makuhani pia waliyatenda haya haya ambayo wanamtendea Zumaridi. Labda una neno gani pia katika utunzi wako huu katika eneo hili?
Nimejaribu kutazama kwa sababu kabla mimi kumfahamu Zumaridi nilikuwa nasali vile vile. Lakini sasa najaribu kuvuta picha ya taswira wakati Yesu anafanya kazi. Si kwamba alikuta dunia ilikuwa ya kipagani kiasi hicho, si kweli. Watu walikuwa wanaabudu kama kawaida, kwa sababu kuna manabii walikuwa wamekwisha kutangulia na walitenda makubwa. Umeona, watu kama kina Joshua walisimamisha jua. Watu kama kina Musa walipasua bahari. Wako maagano ya zamani sana. Yaani wakati wa Yesu hakutarajiwa kuwa atakuwepo. Lakini Yesu alipotokea, shida ilikuwa ni nini? Shida sio Yesu kuja. Shida Yesu baada ya kutokea, kuna matarajio mengi sana. Hata kwenye mashairi unasikia humo nimeyaweka. Watu walitarajia labda aje aidha kwa muonekano wa kupaa au basi atokee mtu aliyetokea kusikojulikana aseme mimi ni Elia, basi tulieni, Yesu yu karibu. Lakini Elia alikuja, akaja kimya kwa Yohana, akatenda kazi bila mtu yeyote kujua, akawabatiza Roho batiza, mpaka Yesu alipotokea anatangaza Injili. Kwa hiyo wakashindwa kuelewa huyu ni mtu aina gani. Ndio maana kuna baadhi ya sehemu wanamuuliza, wewe ndio Masihi tunayemsikia au kuna mwingine tumtarajie? Umeona, kwa ni maswali magumu yenye mashaka kiasi kwamba tulisikia lakini hatujui, hamwezi kumjua kwamba ana sura gani. Kwa hiyo hata alipoulizwa, lakini sisi tunasikia habari kwamba yuaje kwanza Elia ndipo aje Masihi. Sasa tunashangaa wewe ukijiita Masihi. Naye akawaambia ashakuja Elia na mkamtenda visivyo. Kwa maana yake kwamba Elia alikuja akakaa ndani ya Yohana akatangaza Injili na Yohana walimuua. Sasa kufikia hatua kama hiyo, kuna vitu ambavyo havihitaji nguvu ya duniani kupambana, vinahitaji nguvu ya kiroho tu. Ikiwa unahisi kuna mtumishi sio wa Mungu huyo anapotosha, silaha yako ni nini sasa? Sio kuwekea watu fensi juu ya kutokumfikia, kwa sababu tumeambiwa tuchunguze kila roho. Pengine mtu ametoka kwenye kanisa lako aenda kuchunguza, tumeruhusiwa. Sasa wewe ingia kwenye maombi, piga maombi, Mungu atasema na wewe. Ikiwa Mungu hajawahi kukuambia, basi hata wewe pia ni shetani, kwa sababu unapigana wakati wewe mwenyewe uko ndani ya giza.
Amina mtumishi. Mtazamaji, huyo ni Mwalimu Meshack, mtunzi wa wimbo wa Kuna Watu ambao aliutunga mwaka 2015. Anakuambia aliutunga siku moja, akaingia studio siku moja, biti siku moja, Jumapili madhabahuni watu wakaimba, na ndio mpaka leo hii tunaongea yale aliyoyatunga ndani ya wimbo huu Yote yanatendeka katika uso wa dunia.
Na watu hawajui kazi yao. Zumaridi Baba na wachungaji nao, sio wachunga wa roho, kazi yao. Zumaridi Baba, kuna watu hawajui kazi yao. Zumaridi Baba na wachungaji sio wachunga wa roho, kazi yao. Zumaridi Baba, nyamaza, nyamaza, we nyamaza, we nyamaza, ujue ukuu wake kwa yale aliyotutendea. We nyamaza, nyamaza.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.